Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Sabra Mami the Brand, mke mwenzie na QueenDarleen. Sasa kuna video hapo imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram. Dada huyu unaambiwa anachamba kwelikweli. Unajua kipindi cha nyuma walikuwaga wameishika mitandao sana, QueenDarleen pamoja na Sabra Mami the Brand, lakini unaambiwa baadaye mambo alienda, QueenDarleen akawa ameachwa. Baada ya kuachwa, mwanaume akawa amekimbia Nairobi, amekaa kule kwa muda mrefu sana, Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa. Baadaye akachomoka Nairobi akarudi Tanzania. Aliporudi akaja na maamuzi ya kumpumzisha mke mkubwa ambaye ni Sabra, akaenda kwa QueenDarleen. So yale mapenzi ambayo alikuwa anamcheka mara QueenDarleen kaachwa, yakarudi tena upya. Sasa hivi unaambiwa tena heka heka inataka kuanza kati ya Mami the Brand, Sabra nazungumzia, ameanza kurusha vijembe tena kidogo kidogo kwenda kwa mke mdogo ambaye ni QueenDarleen, dada wa Diamond Platnumz. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa mtu msikilize kwanza Sabra Mami the Brand, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments na Juma Lokole kasema nini kwenye hii vurugu ambayo inataka kuanza tena kwa mara nyingine. Tulikuwa tumeshapoa watu, tulikuwa tuwasikii, ila sasa naona wanarejea tena kwa kasi kweli kweli. Acha tuone hii vita nani mshindi. QueenDarleen pia yeye anakuambiaga huwa haongei sana. Unajua mambo ya ukewenza kulogana sana, madawa lazima yahusike. Unaambiwa mwanaume ukiwa wanawake wawili basi ujipange kulogwa muda wote, kuchotwa mchanga, mara kulala baharini, hivyo hujui umepelekwa saa ngapi, lakini utajikuta huko kule. Ndio changamoto zilizopo hizo, wanaume ambao wanapenda kuoa wake wawili. Hapo inakuwa sio shikaji. Juma Lokole amekuja kupost hiyo video
Kama wema wangu kwenu si akiba, bora nisifanye hilo ovyo. Yaani wema sikufanyii ubaya, huko pale pale ulinikosea, nitakukosea. Kama ntudi ntudani, habari na hiyo. Kama wema wangu kwenu si akiba, bora nisifanye hilo ovyo. Yaani wema sikufanyii ubaya, huko pale pale ulinikosea, nitakukosea. Kama ntudi ntudani, habari na hiyo.
alafu akacheka kweli kweli, akasema kama he, mbona misuto imeanza tena, mbona misuto imeanza tena, mambo ni yapendayo haya. Juma Lokole anapenda sana ugomvi. Wasema tunasoma comment tulike hapa, maana dada akajua kuchambwa humu. Sema tangu nimuone Bala Beach alivyojichubua na anavyojichetua, ana haki ya kuachwa kwa kweli. Yaani kashaachwa, hana nyota kabisa. Kifupi ni kwamba huyu mwanamke mimi sija kumuelewa kabisa. Wasikwamba kachamba, ila wa comment wanamchamba yeye. Watu wanajichubua wananuka sana. Wasikwamba ana matusi huyu, niendaga shop kwake kila dakika mitusi, hata maongezi ya kawaida anajiuliza huyu ana shida gani? Yaani huyu yeye ana matusi sana, haongeagi vizuri. Wasema huyu ni nani kwani? Wasema hivi Juma, umewahi kumuona huyu mwanamke live? Kama hujawahi kumuona, jitahidi umuone kwa jinsi alivyo. Isiaka ana haki ya kumwacha mwanamke, kajichubua mpaka anatia kinyaa, yaani ni baraa. Kwa jinsi alivyo Isiaka ana haki ya kumwacha mwanamke huyu kwa sababu kajichubua sana. Kwa sababu mbona simpati sasa hivi siku hizi Sabra wangu jamani, kenda wapi? Nikajua ambaluti. Wasa kwamba na waovyo mwenyewe, sutulie ukalee mtoto wako, kasutue kinywa kwanza, kujitia nuksi tu. Asubuhi asubuhi hivi unashindwa kufanya kitu cha maana, unakuja kutuongelea sisi. Wangekuwa wanaimbaga hivyo, nani angesikiliza redio? Usema hawa sijui watamaliza lini vita yao. Yaani kila siku ni maneno majungu, matusi kutukanana. Wasema asubuhi asubuhi tu kutiana njaa jamani. Huyu naye ndo maana aliachwa. Kiukweli ana midomo tena sio poa. Bora angejituliza tu huyu dada, yaani spendi kwa kweli. Sauti kama ndo kasi ya Kimara. Wasikombo ukimuona live huyu dada ni kinyaa. Kajichubua mpaka amekuwa mchafu. Halafu sasa anavyodanga kishamba, sasa ajichetue mtu mzima ovyo.
Sasa yote madogo mkubwa kuliko linavyobugia miugolo. Basi jamani, ugolo kweli hadharani. Yaani dada siku hizi ameshakuwa mlevi tena limbukeni. Basi kwamba ila namshukuru QUEENDARLEEN alimleta mjini, mara akaingia chaka akamwachia mji, maana alikuwa haelewi. Afya ya akili inamsumbua huyu, mpelekeni hospitali au ndo mnasubiri mpaka jinyonge? Wasema nyie, leo sina hata pa kwenda, natengeneza lipa namba kwa majina ya biashara yako. Okay. Wasema ukiachwa na mtu unayempenda mara ghafla unapata uchizi. Juma, kwani China saa ngapi saa hizi? Wasema kafanana na Mbaluti kabisa hapa. Kaona hasikiki anaanza vijembe hovyo, na leba lake kama ganga, ndo maana kaachwa. Na shukuru mkologo. Wasema nilijua ni Ambaluti mimi. Asa kwamba alishasahaulika, ameanza upya, tafuta kiki tena kwa QUEENDARLEEN. Hebu QUEENDARLEEN wewe tutulia popote ulipo, usimjibu chochote huyu mwanamke. Hivi mnajua hakuna mwenye vitu used bora kama okay. Basi kwamba kweli bana mwanamke tulimsahau ise. Huyu dada alikoaga na mwanaume mwingine au okay. Maisha yanatufanya tupayuke kweli kweli, he. Michezo ya kugombania wanaume bado ipo. Yasa kwamba anajichubua mno jamani mpaka na kera. Wasi kwamba sisi si aliambiwa kapoza ndio kaamua kuchachuka sasa. Shida iko wapi? Mlimwambia nyewe wenyewe kapoza siku hizi. Wasema haya waungwana, nombeni muangalie story yangu okay. Wasa kwamba du, karibu nikuunganishe na mtu wako wa karibu. Sawa sawa. Wasa kwamba sio vizuri msichana mrembo kama wewe kutembea barabarani na vinywele kaa vya bambo. Ni matangazo hawa. Wasa kwamba sijawahi kumuelewa, yani mimi hapa siko so staki mtu kwenye comment yangu. Maisha magumu akia nani? Huyu dada kama vile kavurugwa kabisa. Wasa kwamba Sabra Mzalamo huyu hana baya, tit for tat. Wasema kumekucha na huu mjoto wa da, basi hapatoshi kweli kweli. Lakini dada inaonekana hayuko sawa kwa sasa, au nyewe mnamuonaje jamani? Wanakwambia anatumia ugolo, kwa hiyo wanamuona kama vile ameharibikiwa kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele na kusema la moja kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy kwa updates nyingi ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.